Ambao nilikuwa nahojiana nao na baadaye tukakutanana na embouteillage ikafanya tufike na akakaretard, lakini mi naamini kwamba tutafaliana kwa asubuhi, kwa mchana wa leo. Amena. Nafikiri kila mtu iko na kale ka bout de papier kuko muhana
Yes, no.
na shie mtupatie, kila mtu akuwe na ile bout de papier, itaturahisishia okay kazi hapa, na zingine zitabakia zinabakia tu hapa, zitaweza saidia hata wenyewe bali abakujaliwa neema kufika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sijui tutafanya dakika ngapi, kiongozi tafadhali, ili tujue kuchronometre.
Pale donc tunabakia na kutoka 14h30. Tunaweza maliza 14h30.
14h30. Asante, manake tuko na 40 minutes ya kufanya hii kazi ya Mungu hapa. Mungu atuwezeshe. Basi kabla hatujaendelea, tuombe Mungu tena. Bwana Mungu, tunasema asante sababu uko mwema na mwaminifu. Tunajua unatupenda na yaliyo mema kwetu ndiyo unafanya. Tunasimama hapa ni mbele ya wajoli wako ambao kwa sababu ya hawa uliitikwa kupigwa na kuteswa vibaya ili waokolewe. Bwana, maneno haya pia ni yako, yabariki tena sababu umesha yabariki, na ubariki hawa ambao wataisikia, na sisi ambao umejalia neema kusimama mbele zao, na sisi utubariki. Maneno hii ipate nafasi mioyoni mwetu, maksudi ipate kutufikisha kwenye malengo yako kufuatana na mpango wako kwa maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Nilikuwa nasema kama jina yangu ni Modeste Grain Kapeshe. Ukitaka kupata mafundisho mengine ambayo tumeshaweka kwenye konti yetu ya YouTube, unaweza angalia pale kuko address au unaandika kwenye YouTube Modeste Grain na utapata mafundisho mengine pale. Na tukishawishi kanisa kusapoti huduma namna ile, tutakuwa hatujakosea, hata kama wengi tunapoambiwa tusapoti mambo kama hayo, tunakuwa tunasema hatuna vocha, hatuna mega, lakini wakati ya kuangalia vichekesho kwenye TikTok, Facebook, Bukavu Bisodo, tunakuwa tuko na ile mega. Nafikiri ile haitakuwa vizuri sana. Tunaweza kuwa na hiyo nia pia ya kutangaza Injili, kupartager zile lien ziziko kwa nyimbo za Kikristo, mahubiri ya Kikristo ni vizuri sana kwa njia ile, na kuhakikishia kwamba na wewe umeeneza Injili. Amen. Ukijiabonner, ukipartager, ukiaimer, lakini pia unaweza kuleta commentaire, unasema mwalimu, hapo ulisema hivi, inamaanisha nini? Mbona Biblia inasema hivi? Mbona, na haujakosea. Amen. Mutanisamehe kidogo, niko un peu sous cure, lakini kazi ya Mungu inabidi twende nayo tugisi Mungu anataka. Amena. Sawa. Thème yetu ya asubuhi ya leo kila mtu ameshaiona kwa ile bout de papier, inasema le fiançailles et la sainteté. Le fiançailles et la sainteté. Pale wanaandika voici les interdits pour vivre une vie de sainteté pendant le fiançailles. Voici les interdits pour vivre une vie de sainteté pendant le fiançailles. Tuseme hivi, wandugu wapendwa, pale kuko mambo matano ambayo nilijaliwa neema kuweka hapo. Siseme kama ile mambo matano maana yake na njo full stop ya kuwezi ongezeka ingine. Kunaweza ongezeka zingine zinabidi zikuwe ili hii thème ipate nguvu, lakini mie nilipojaliwa neema na Roho Mtakatifu, hizi mambo matano niliona sawa vile zinaenglober zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hivi hatutaingia sana mu madefinition ya hii terme mbili hapa, lakini tunaona kwamba hapa hivi kuko fiançailles na kuko sainteté, kuko ile conjonction de coordination ye iko pale. Or kazi ya conjonction de coordination ni ya kuunganisha mambo mawili, manake kuko moya na ingine, lakini ile inakuya kuziunganisha. Amen. Le fiançailles et la sainteté. Hapa kwenye mimi nasimama, mimi najua kama niko mbele ya wenzangu wa Kristo. C'est-à-dire psychologie yangu haielewi kama niko mbele ya bapagani, siko mbele ya makahaba, siko mbele ya bapadiri, ba prêtre, na siko mbele ya ba sœur religieuse. Niko mbele ya Wakristo wenzangu ambao minaamini kama kila mmoja wetu ambaye bado hajaoa ana mpango ya kuoa kesho, na yeye ambaye hajaolewa ana mpango pia wa kuolewa kesho. Si ni kweli ile? Kusema hii kitu iko na nafasi katikati yetu, na namna yangu ya kufundisha hapa haitakuwa sawa vile niko nafundisha mbele ya watu ambao hawajawahi kusikia maneno ya Mungu. Hapana. Siko nafundisha watu ambao ningali na kokota wakuye kwa Yesu. Niko nafundisha watu ambao tayari wameshakuwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mahubiri itatembea dunia mzima, inaweza pia vutia mtu kutoka mbali kukuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu na kuwaadibisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sisi wa Kristo tunaotarajia kesho kukua nyumbani, hii ni mambo mawili ambayo hatupaswi kukosa kujua. Fiançailles njo uchumba kwa Kiswahili, sainteté njo utakatifu kwa Kiswahili. Manake mada yetu inataka kuongelea uchumba na utakatifu. Sasa ukikuwa jeune kijana, mimi najua hivi kuko age yenye hata wazazi wanakataliaka mtoto asichumbiliwe, ni age. Haiko kusema kama wazazi wanasema huyu mtoto hata olewaka yeye atakuwa sœur religieuse, lakini age inamwambia mzazi aambie mtoto usichumbiliwe ungali mdogo. Nashirikiana na baadhi ya watu, na kuna watu ambao mimi nakuwa na interdire, nawaambia weye hapa kongaliki, nikikuona na mwanaume ndakupiga, weye nikikuona na mwanamke ndakupiga. Lakini kuko wengine be nikiambia ile langage nina bafukuza mwa ile kundi. Alo alo, kweli ile mimi nasema. Kwa wengine aje ashakuwa hapo, ukimwambia asichumbiliwe atofe nini? Atomwambie kama Roho Mtakatifu ananiambia usichumbiliwe, ile moya haezi isadiki. Adada, mimi nasema bongo. Ile moya ile wanapasha kuambia hii roho tunaipinga kwa jina la Yesu. Ni kusema tukinéglige fiançailles en tant que jeune garçon ou fille, même si hauna mpango wa kuchumbia, parce que garçon yeye anakuwa ndio na mpango ya kuchumbia akijisikia. Ah, so vile mie nilijisikiaka nikajiabstenir, nikasema sitachumbiaka, ndachumbiaka une seule fois et je me marie. C'est ce que j'ai fait. Kila fasi kwa mimi nasemaka hii hawaitikake. Moi j'ai fiancé seulement une seule fille, c'est ma femme. Bandugu, uitike njo kweli ile. Bandugu, mie naye vya munjia. J'étais Chikson. Na vya munjia, s'il vous plaît, sikufanyaka. Je suis devant Dieu, je vous assure. Na vya munjia aseme, oh dada, sikufanyaka bibi. Nyumba mwenye itiaka mo migulu mimi naikala ni mwabo bibi yangu tu. Basi kama hamuamini, mimi najiamini.
Na mimi najua niko kwenye madhabahu ya Bwana. Na mimi najua niko nahubiri dunia mzima. Wengine wako wananisikia, banayua.
Tunameza vile baba.
Msimeze, muamini. Sasa nikisema hivi tuendelee kwa mada yetu. Fiançailles iko pale, ni kitu kizuri. Tusikataliane kuchumbiliwa, kuchumbiana. Kwaje tuko nayo gisi mimi naona. No, twende vile. Tunastahili kuoa, tunastahili kuolewa. Manake hatuta diaboliser fiançailles. Haiko diabolique. Maandiko inaireconnaître. Biblia inasema kama Yusufu alikuwa anamposa Mariamu, njo kuchumbia. C'est-à-dire depuis zamani fiançailles ilikuwaka, haiko leo ndio inaanza, haiko vya mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo ya pili ni utakatifu. Étant donné nous sommes des jeunes chrétiens, tuko wa Kristo, tumeokoka, tunampenda Bwana, lazima tukamate kitu ya utakatifu na mikono miwili. Nikusema hivi, mkono moya ikamate uchumba, isiachilie kabisa, usiilegeze, usikamate na légèreté. Kamata uchumba vizuri mu mkono moja, lakini pia mu mkono ingine shikilia utakaso vizuri. Ni vitu viwili ambavyo uko obligé utembee mumiba, utembee mugoudron, utembee mumoto, uko obligé utembee vizuri na uchumba na utakatifu, usiangushe hata kimoja. Alo, alo. Maana yake hakuna kekiko na droit ya kulemea kingine. Fiançailles isilemeye Ukristo wako, uchumba isilemeye Ukristo au utakatifu yako, na utakatifu isilemee uchumba wako. Vyote viendane, njo mapenzi ya Mungu ile bandugu. Chose drôle, watu wengi wanapokuwa katika maisha ya uchumba, avec beaucoup d'amertume, je peux le dire, wengi kwa bahati mbaya wanapokuwa katika maisha ya uchumba, unaweza ona dada alikuwa kabisa anajikaza kuomba, alikuwa anajikaza kutafuta Mungu, alikuwa anajikaza kufunga, sababu labda hajaanza maisha ya kuchumbiliwa. Lakini sana anza maisha ya kuchumbiliwa, power, nguvu za Mungu zinaanza didimia juu labda alishaanza pitia mu fiançailles. Je dis bien que je dis ça avec beaucoup d'amertume na uchungu. Utakutana garçon alikuwaga na power, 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 sana anza chumbia, power inatelemuka. Peut-être parce que alishaanza vivre mu fiançailles binalemea Bukristo, inakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mbingu haziwezi kuturuhusu tuchumbie. Je ne dis pas que tout le monde doit être comme moi. Vile mie Mungu alinipatia ile uwezo ya kujiabstenir, siseme kama mwenyewe hakujiabstenir alifanyaka zambi au kosa. Hapana, hapana, no, no, no. Ni mie ule nilipendaka labda na Mungu akaniwezesha, lakini ate ushachumbia sa mbo mi sione makosa mkuchumbia sa ya ushachumbia. Hakuna zambi pale, uyafaa zambi au uyafanya zambi. Mimi nasema uyafanya zambi mkuchumbia sa, lakini sijue ma détails za ile mauchumba, ma détails mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini sasa Mungu hawezi kuturuhusu tuchumbie, na anajua kama kuchumbia yetu ita njo mtakuwa maanguko yetu. Hapana. Kama Mungu anaturuhusu tuchumbie juu anataka tukue wa baba wa familia kesho. Kama Mungu anaruhusu tuchumbiliwe ni juu tukue wa mama wa familia kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale hairuhusiwi sasa uchumba ilemee utakatifu au utakatifu ilemee uchumba. Oh, wonda ku rendez-vous undana Biblia, ma verset biblique, verset biblique, riri riri. Hapana. Hapana. Bandugu, tuambiane ukweli. Ku rendez-vous beba logos, beba verbe. Hapana ku rendez-vous uende na lugha. Ah, hapana. Ndiyo. Tusikiane hapa. Kuna wakati mwingine mnaweza kuwa mko ku rendez-vous parce que mko wa Kristo, Na mnapima kuhojiana juu ya maneno ya Mungu na pale hamjakosea, lakini isikuwe sasa sijia ya leo, oh, Marko inasema hivi, kesho tena sasa mnaonana Yuda anasema hivi, kesho yake sasa mnaona mambo ya Walawi inasema hivi. Hapana, hapana. Mimi naambiaka watu hivi, bandugu, mimi naambia watu hivi, bandugu, hata nikuwe très sérieux aye mkanisa, nikuwe kiroho aye mkanisa, mwangu sitalea jamaa yangu kiroho. Hapana. Lorsque je suis chez moi, je blague avec ma femme et mes enfants. Kafillette kangu kanalamukaka zero heure. Akisisimuka tu vya kwake vikapanda. Papa odo. Hata mimi nasinzia dasikia tu kofi odo. Anaingia kwa mgongo. Niko obligé nilamuke nimbebe odo. Oh, non, je suis pasteur. Kwangu pasteur, ndio niko pasteur, lakini je dois blaguer. Biblia hainiambie kama ndaishi na mke wangu kiroho. Akili baba. Akili, ishi naye kwa akili. Hapana kiroho. Hapana kwa maombi, kwa akili. Hey, alo, alo. Sasa hatuna ruhusa, dans ce sens, hatuna ruhusa ya kukubali jambo mojawapo ya hizi mbili ile mengi. Nous devons équilibrer ces deux choses. Fiançailles dans la main gauche, sainteté dans la main droite, na tunaenda bakukimbize, kimbia na vyote, usiangushe kimoya. Oh, hiki ndio kiko uzito. No, no, équilibre, vyote vikuwe sawa. Oh, hiki ndio, hii silemei hii na hii silemei, twende vile. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa kusudi sasa visilemeane, sababu yenye na kwake inazoea lemea ingine. Unajua ni nini hapa? Tuambiane ukweli, ni fiançailles. Tuambiane ukweli, ni fiançailles. Unajua juu ya nini? Juu fiançailles partie yayo ya mingi, 99% ya fiançailles ina concerne mwili. Oro matendo ya mwili inakuwa toujours ina pèse. Pourquoi? Parce que tunavala ulu lu costume. Sasa fiançailles mara mingi ndio inakuwa inalemea utakatifu, lakini ni kwa wachache ndio utakatifu inakuwa inalemea fiançailles, wachache sana sana tena sana. Sasa tukasema voici les interdits. Maana yake kusudi sasa tupime kuatténuer, kurebrousser ku tension na densité ya hii fiançailles, tupime kuiéquilibrer ikutanane na utakatifu. Lazima kukue mipaka fulani fulani zenye zitakuwa mainterdits fulani fulani zetutatia pale kusudi tuéquilibrer. Sema tu amen. Ya kwanza hapa tunaenda sasa katika mada yetu, wende na wewe nasoma pale. Kitu ya kwanza yenye utaacha muuchumba wako, kitu ya kwanza yenye utaacha muuchumba wako ili uishi maisha ya utakatifu, acha mizaha ndugu yangu, acha mizaha. Blague za mingi zinatumaka mtu anafika kwa hangelifika. Sita expliciter sana, lakini ninakwambia tu hivi, upunguze kumizaha mufiançailles yako. Maandiko hakuna venda kuambia bihabiko mbibilia, vyote viko mu maandiko. Upunguze kumizaha juu kuko mtu mwenye anakwaka kurisquer hata ya kukuharibishia maisha, kisha saa ingine anakwambia ilikuwa tu blague dada, dada ilikuwa blague. Mimi nawaza kwa bashambilio le phrase hapa ilikuwa tu mzaha. Mais ndiyo, excusez, je suis devant les jeunes, ndiyo baligusa matiti yako na selon yeye ilikuwa blague, mais est-ce que kukulamisha sentiment bien que ilikuwa blague, selon yeye ni blague, mais est-ce que vraiment ulikuwa mtu au ulikuwa mti? Si ulikuwa mtu mwanadamu, uko na mwili na viungo vyote na hisia zote, senses zote. Oh, ilikuwa mzaha tu. Tupunguze kumizaha. Mizaha ziko mingi sana leo mubajeunes, ziko zinatuma fiançailles za wengine zinaharibika, zinalemea utakatifu. Banabakia makanisa, lakini banabakia matonneaux vides, habana tena Mungu. Nilisema kama avec beaucoup d'amertume, Ninaweza sema kama batu ba mingi banaachaka Mungu mu période ya fiançailles. Alikuwa anapenda Mungu sana, saa yaanza chumbia, saa yaanza chumbiliwa, bien ataanza pitia mu fiançailles, binatuma anatupa Mungu. Mais juu ba hypocrite ni ba mingi, hypocrisie na yala maisha ya mwanadamu. Atakuwa tu najikaza kukia mkorali, atakuwa najikaza kukia muibada, atakuwa najikaza kukia muhuduma, lakini alishaacha Mungu zamani. Blague ziko mingi mu mafiançailles zetu, tukizipunguza tutaona tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Blague ziko za mingi, na wakati nilifanya sondage, tusikie hii kitu itakusaidia. Avec étude nilimene, nikaangalia zamani nilikuwa nawaza batoto wenyewe wanaweza kapoteza ubikira wao, banazoeaka kuwa bale ba adolescente, batoto ya ma 13 ans kule chini, juu habayayoa kitu, batakaita wanakadanganya danganya tu ovyo ovyo hivi, no hakayuake kitu, basi najua na perdre vie. Lakini sasa nilikia waza, nikafanya sondage, nikafanya statistique, no, nikaona no, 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 bale hapana, bale hapana, bamingi bale banakuwa bangali sains et saufs, lakini bamingi banakake perdre sana, bo banaanza kuitika nabo banaikala munyumba na garçon anajisikia naonyesha komala quand même, na haya inaanza toka kumacho. Na ndio kwa maana siku moya nikafundisha muibada moya ya bajeunes, nilikuwa na thème ilikuwa inasema tabou comme arme, haya sawa silaha. Tabou comme arme, aenjo haya inaweza kuwa silaha ya kukusauver. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakutana kama bamingi banazoeaka haribika sabalisha kuwa na kale ka liberté na haya natoka kumacho. Juu kama angali mtoto pale, sio natafuta nini nini, naambia mama na njo komesha. Me ule mkubwa anaanza jiuliza, ndaanzaje kusema hii maneno? Bo, anajikamata bule bukubwa wake, haezi tena sema ile maneno, alors anakufia muliganda sakitika bana mutafuna tafuna hata kama ni mumwabo, donc kimya kimya tu pale na affaire inaishia pale suka. Avec beaucoup, beaucoup d'amertume, je le dis. Some hapa Proverbe, njo Mezali 26 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi, tuko tunasema tupunguze kumizaha muuchumba wetu. 19. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Wa ushangale na hii neno. Biblia inakuwa kama vyote. Shinjo hatujua kitu. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Ndiyo ulifanya mzaha, mais unaele mzaha kweli ilinifikisha? Unayua ilinivusha mabarrières ngapi? Ile blague pia ulifanya, wewe uliona tu ni petite chose, hein? Miette de blague, mais unayako ilinifikisha. Maandiko ile. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ya pili, kitu yetu tutapunguza mfiançailles yetu, kitu yetu tutaacha muuchumba wetu, tuache maquestions mabaya. Évitez de mauvaises questions, surtout celles tendant vers la perdition. Mtusaidie hapa. Maswali mabaya. Timotheo wa pili sura 2:23. Tuone pale maandiko yanasema nini. Timotheo wa pili sura 2:23. Timotheo wa pili. Okay. 2 Timothée 2:23. Tuache maswali ya kipumbafu. Eske unajua kama kuna kwa maswali ya kipumbafu? Kuna kwa kama ma question bête. Si ndio vile tunaziitaka mu français. Question bête, question inutile, hazina maana. Kuko ma question ze batu wanajiulizaka mu fiançailles, wanaanza jipozane ma question. Kwanza unakutana labda hayakuwa wakati ya kuulizana ile ma question. Juko question inaweza kuwa bête leo, Mais wakati inafika, sijui kama mnasikia ile wakati inafika, wakati inaitengeneza haitakuwa tena bête, inakuwa na sens sasa. Biblia inasema hivi, 2 Timothée 2:23, walakini uyakatae maswali ya upumbafu yasiyo na elimu. Banatia raison ya kukatala ile maswali, abatuambie tu tuikatale na biishie pale, biishie tu pale, tuikatale tu bila raison. Banatia raison yenye inatupuse tukatale maswali ya upumbafu. Juu ya nini tuikatale? Aseme tukatae maswali ya upumbafu yasiyo na elimu, tukijua ya kuwa huzaa magomvi. Ma question bête, les questions inutiles, maswali ya upumbafu inaletaka magomvi. Hii neno magomvi kufuatana na thème yangu, sitaki niimaanishie mabox, lakini nataka niimaanishie na mapulpit. Maswali ya upumbavu kufuatana na hii thème, mimi naivalisha hii définition hii ugomvi yenyewe inaweza zala, mimi naifananisha na mambo mabaya yenyewe inaweza jitokeza mumwili ya mtu juu ya ma question bête. Il y a des questions que vous ne devez pas, sur lesquelles vous ne devez pas répondre. Même si celui qui te pose ça, c'est une personne respectueuse. Comme maswali ya upashe jibia. Haiko kila question yenye fiancé na kuposer ndio il faut basi negeuke débat na ndio mnaanza question bête. Prenons l'exemple. Garçon anakuya kupropose mapenzi lundi. Mnafaa vile mnazoeaka. Mnajua. Atosha kufa mnafanyaka mnajikufishaka tu. Tushaiua. Tushaiua si? Papa, si kweli ile. Atalisha badada atalisha kufa alikuwa anaambia wenzake kule kwa wanaongelea ule mwatolewana ule kweli atapataka. Kisha unaenda anaambia wenzake mwatolewana wewe atapataka naye hayaolewa. Kisha naona najisikia uende sasa kwa hiyo. Mais papa atakufa kwanza hivi. Kajua nini? Ao nikimpenda direct atanizarau zarau. Ah, bo basi yenu ile mwende tu kwa vile. Hatutabambia kama wewe ni makosa mbo, mimi siko pale. Lakini tushayua. Muelewe tu kama mnafaa vile, mais bajene bashayua. Bashayua tu kama njoo byabo vile. Na banavumilia vile njoo mwana na banakaza tu, banakaza tu. Mbele hivi anakaza tu jana yo njoo mentalité. Hii haiko kunichukia, iko tunapenda nicheze cheze me nisharegeza huyu. Sasa anakuchumbia lundi, unamsumbua une semaine, unakia mpenda samedi. Ok, sawa. Merci, je t'aime. Ok. Si déjà ushaitika. Ok, ile maverbe yote. Tueseye oro ashakaenda niko naogopa hata usimutoke amo. Asha iko na kuhangaisha me chaque une heure anakutumia message. Chaque une heure message. Me iko nakwambia ke no na niko na ba mingi na hana ta wajambo. Unamkubali samedi. Muna ikala kwenu mnaongea. Deuxième rendez-vous kama ni mardi kama ni jeudi ya semaine sasa. Anaanza kukuuliza siku zako za kawaida. Question bête. Mes sœurs, mujisimame yako. Donne-vous du poids. Munasikia? Maraba wanabaambililia live. Aseme hamuwezake jisimama hapo. Na kukosa kujisimama hapo ya wanawake mdunia. Ndio maana le vice, maovu ya kuzidi inavuma sana mdunia. Parce que si une femme s'éduque, toute une nation s'éduque. Kama mwanamke mmoja anajiadibisha, taifa nzima inaadibishwa. Science inasema éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Allo, allo? Aye tu, tic-tac, tic-tac tu, anaweza anza kukuuliza siku zako za kawaida. Aye, ile swali ni mojawapo ya swali za kipumbavu.
Unapaswa katala ile juu italeta magomvi. Haiko njo moment ile. On peut poser cette question si on est alors près du mariage, banaanza panga mipango sini, si njo wakati yenyewe wanaweza uliza ile swali. Ataijua na nini na hamna hata dalili za kupanga ndoa. Angali Chikson iko nasoma medicine na angali mjede. Hata kama iko mjede banaanza muita docteur, tolérant. Tolérant angali mjede bako wanamuita docteur, docteur. Sawa. Lakini angali na senka ya kusoma. Senka ya kusoma mnakubaliana, tutavumiliana hii senka yote tutavumiliana. Okay, anaanza kukuuliza siku zako za kawaida kwa nini? Swali za kipumbavu. Na weye juu ushaenda, oh, tushafanya naye 2 ans, 2 ans. Na angali na kama mshafanya naye 2 ans, maki angali na 3 ans ya kusoma. 3 ans ya kusoma, après kusoma mbo ni mwa mkumi ndio anaweza maliza masomo ile ile kumaliza masomo ile ile siku ndoa. Ni mwa kumi. Mwanamke ndio anaweza maliza masomo ile ile siku na ile ile siku ndoa. Au hata alunge kisha aende ku defense na shakuwa mumwake. Yeye inakuwaka. Lakini mwanaume si anatiaka hiyo chance ya kutafuta maisha, ya kujipanga. Oh, unaona sasa ndeza penda uniambie nini na nini binakuwa kai. Dada. Na wewe tu juu mshafanya deza na njoo unaanza. Mie hivi na hivi. Hakuna bendeza kuficha. Nini na nini na nini. Hapana. Ile ni swali ya kipumbavu. Badada msiko mnajibia maswali za kipumbavu. Na vile jinsi haupendi sikia, uko najitahidi kujibia maswali za kipumbavu. Ujue kama upende, usipopenda, magomvi uko naitayarisha. Magomvi ile uko natayarisha. Wewe endelea tu kujibia jibia ile ma question piège. Hazina elimu. Uko natayarisha magomvi, upende usipopenda. Atoko napanda kumulima. Vile tu ngana caractère ya kujibia jibia n'importe comment. Magomvi uko naitayarisha. Tuseme tu amen. Jambo ya tatu. Mathayo 12:36. Matthieu 12:36. Jambo ya tatu, tuache mazungumuzo isiyokuwa ya maana. Kuna mazungumuzo yenye tunaweza fanya mu fiançailles ye haina maana, haita tuavantage kukitu mu foyer yetu, haita tusaidia kitu mu foyer yetu. Alo, alo, mbona watu sasa wanakuwa déconcentré? Munifate bandugu, munifate bandugu, munifate. Mshapanda kujista? Ah, sawa. President ni révolutionnaire. Lakini hapana kwa bana tutawalo. Ni révolutionnaire katika Kristo. Okay, tuendelee hapa. Aseme tuache mazungumzo isiyokuwa na maana. Mathayo, Matthieu 12:36, maandiko inasema hivi 36. Basi nawaambia.